Sababu kwa yale ambayo yametokea ndani, yale ambayo yalitokea hapa, tukawa ni vyema kama kanisa, kama wale ambao ni wadhamini, tuje tuombe ili hayo matukio yale ya rebellion, kiburi ikatae itoke, na tuna imani kwamba Mungu amesikia na atatoa, na wafunguapo shule, shule itakuwa imetulia. Ya pili, wameleta mabadiliko. Tunaomba ya kwamba mabadiliko ambayo yameletwa kutokana kwa mwalimu mkuu na walimu wengine, tutashirikiana pamoja na jamii na kanisa ili kuone kwamba kuna utulivu na kuna mema mazuri ambayo yataendelea katika shule. Ile tu ningependa kuomba ni kwamba Wizara ya Elimu, saa zingine shule tuko nazo kama kanisa ni nyingi ambazo sisi ndio wadhamini, na walimu wakuu huwa wanalia sana kwa sababu ya kwamba mgao ambao unatakana ukuje kwanza haukuji wote, ya pili haukuji wakati ambayo unafaa. Hii imekuwa ni shida ambayo imekuwa kwa walimu. Sasa tuko kwa muhula wa tatu ambapo tukiangalia katika hali ya uchumi, wazazi wengi hawana uwezo wa kutoa, wa kulipa karo kamilifu. Sasa wengi huwa wanategemea huo mgao wa serikali ama capitation. Kwa hiyo ni maombi tu ya kwamba serikali ikalete hiyo kwa wakati ambao unafaa na walete kiwango ambacho kinakubalika. Hayo wakifanya hivyo watakuwa wanasaidia shule zetu, watakuwa wanasaidia watoto wetu, watakuwa wanasaidia wazazi wetu, na tunavunia.
Sisi kama sponsors tumejaribu sana ili kuombea shule ili ya kwamba tuwe na amani na wanafunzi wanufaike vizuri katika masomo. Kwa hivyo tumeomba kabisa na nafikiri wanafunzi watatulia wakati watakaporudi. Na vile tulikuja hapa tuliona ya kwamba wanafunzi walikuwa na shida, maana walikuwa na kutoelewana na walimu, na walimu tena nao tuliona ya kwamba hao walikuwa na kutosikizana, lakini tumeomba Wizara ya Elimu ya kwamba ijaribu ili ilete uwiano kati ya walimu na wengine, hata wakihamisha waende kwingine, sisi tutashukuru, maana sisi kama sponsors tunataka shule iwe na amani na wanafunzi wafanye vizuri, walimu wasikizane na principal awe na urahisi wa kufanya kazi. Hivyo tutashukuru sisi kama sponsors.
Na ile vitu ambayo imekuwa ikifanyika katika shule hii, mimi lazima pia kama kiongozi wa sehemu hii niseme jambo. Mbale High School ni shule yetu na it is a community school, ya kwamba ni shule ambayo ni ya community hii ambayo iko hapa. Sponsors ni Quakers, lakini kila mtu anaruhusiwa kusoma ndani. Na pia sisi hatuna mipaka mahali wanafunzi watatoka. Wakikuyu wasome na sisi, Wakamba wasome na sisi, Wamasai wasome na sisi, lakini watoto wakifika ndani ya shule hii waweke nidhamu ya hali ya juu. Hiyo nayo mwalimu yeyote mkuu ama mwalimu yoyote atakwambia the first step ni mwanafunzi akuwe disciplined ndio aweze kufaulu katika mtihani wake. Ile kitendo imefanyika hapa shule kuchomwa mara tatu haiwezi ruhusiwa tena.
Wetu makofi mazuri.